Pendwa, karibu kwa chaneli ya Heartdwellers Swahili. Leo utasikiliza ujumbe wa Derrick alipewa na Yesu Kristo baada ya kukubali kutii sauti ya Mungu. Sikiza ujumbe uliotangulia ulio na kichwa Chagua Leo ni nani utakayemtumikia kwa chaneli hii. Huu ujumbe umechapishwa na mtumishi Mariamu Elisha wa Heartdwellers Ghana tarehe 9 Oktoba 2022, ukitafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mariamu Elisha alianza kwa kusema, ujumbe huu ulikuwa zawadi bora zaidi ya harusi. Maneno ambayo Yesu alimwambia Mama Claire yalinitoa machozi mimi na Derrick tuliposoma saa chache kabla ya kufunga ndoa. Barua kwa Derrick kutoka kwa Yesu kupitia kwa Mama Claire. Mama Claire akasema, Bwana, tafadhali niambie yaliyo moyoni mwako leo. Bwana akajibu, ushindi. Umeharibu kazi za giza kwa maombi yako. Wengi hapa hawafikirii sana juu ya nguvu ya maombi yako. Wewe pia mpenzi wangu. Lakini tazama nyinyi nyote mmefanya nini? Mmewashinda waganga 17, maajenti 11 wa shetani na wenye nia mbaya. Huoni? Maombi yako yana nguvu na umeshinda nguvu za giza katika kuzuia kupotea kwa ndoa hii. Ni ajabu kiasi gani hiyo! Sala na ndoto za Mariamu Elisha zimetimia na zinatimia. Unajua ameteseka kiasi gani? Hapana, huna njia ya kujua. Kwa hiyo ninawaambia, ameteseka sana kwa sababu shetani alimpinga na yote anayosimamia. Lakini sasa ameshindwa, na nina mapenzi yangu maishani mwao. Wanapoishikilia pamoja kwa maombi, kufunga na ibada inayodumishwa kwa njia isiyo ya kawaida, matunda ya ajabu yatatokea na uharibifu mkubwa utafanywa kwa ufalme wa giza hapa na katika Afrika. Ndiyo, ataleta ushindi huko pia, kwa sababu amefungwa nira kwa mwanaume niliyemchagua kuwa msaidizi wake. Moyo wake ni mzuri sana, Claire mzuri sana na asiye na ubinafsi. Kuna mambo tu ambayo yamesalia kukuzwa ili kumleta katika utimilifu wake, na mengi ya hayo yatatokea hapa kwenye makao ya Heartdwellers Taos. Nitazungumza na moyo wake, nitafungua ufahamu wake na kumpa uwezo wa kupokea ukweli katika kiwango chake cha ndani kabisa, na pia kufanya kazi katika utimilifu wa wito wake. Yote haya kwa sababu uliomba. Bado mmelala Heartdwellers. Usingizi wenyu umesababisha mkose ufahamu wa nguvu iliyowekezwa katika maombi yenu. Kile unachokiona kinawezekana, zidisha kwa 100% na utakuwa na makadirio ya karibu ya kile ambacho maombi yako yanaweza kutimiza. Nataka ujengwe kiimani na tukio hili na utambue upya kile kinachowezekana unapoomba. Ingawa maombi yako hayakuwa makuu, ulihamisha milima iliyokuwa mbele ya Mama Elisha. Mama Elisha alipitia mateso makuu sana, lakini ulimuunga mkono kwa kukubaliana na hilo likaleta tofauti. Atakuwa mtume wa ajabu, na yeye pia atafurahishwa kuona kile kitakachotokeza kutokana na utiifu wake kwa Roho wangu, na kitampa msukumo wa kufanya mengi zaidi kwa ajili ya ufalme. Watakumbana na vikwazo na laana nyingi, lakini kwa sababu ya ushindi huu mkubwa watatoka utukufu hadi utukufu. Masomo magumu yatazama sana na kuwa na matokeo ya maisha marefu na ustahimilifu kwenye huduma yao, na hii kwa upande wake itapitishwa kwa wanafunzi wao ambao watakuwa wengi. Watoto wao watabarikiwa na zawadi sawa na hata zaidi, watakuwa watakatifu.
Claire, asante kwa maombi yako yaliyotamkwa na yale yaliyofichwa moyoni. Yalibeba uzito mwingi. Ombea shangazi yake na binamu yake kwa ajili ya uongofu wao, kwa sababu jinsi ilivyo hawatawahi kuona mbinguni. Moyo wangu naombeleza kwa ajili ya wale ambao wamemchagua shetani kuwa bwana wao. Maisha haya ni magumu, lakini ahera kwao ni adhabu ya milele. Sikuumba jehanamu kwa ajili yenyu wanangu, bali lilikuwa ni chaguo lenyu la hiari. Ilikusudiwa tu kuwa malaika waasi. Moyo wangu unaombeleza kwa ajili yako wewe ambaye nilikuumba kwa mfano wangu, ambao umetupilia mbali kwa ajili ya malaika walioanguka na mapepo ya kuchukiza. Unawezaje kuchagua ubaya kama huu? Nilikuwa na mengi zaidi kwa ajili yenu katika maisha haya, na bado ninayo, ikiwa mtatubu na kugeuza mioyo yenu kutoka kwa dhambi na udhalimu kuelekea kile kilicho kizuri na cha haki na manufaa kwa roho. Kwa ufupi, tubu kwa chaguo hili na uje kwangu, ili nikukabidhi tena kwa ufalme wa mbinguni. Tafadhali ukimbieni ulimwengu huu wa giza na laana. Derrick, usijali kile watu wanasema. Mpendwa, hawaoni ninachokiona, lakini ufuata kweli kwa moyo wako wote. Derrick, ninakuchagulia njia ya ukweli. Ninakuchagua wewe kuwakilisha kanisa langu. Kwa hivyo, ninakutolea wito kufuata ukweli bila mbadala, kama Roho wangu Mtakatifu anavyokuongoza. Mtu yoyote asidharau ukweli ulichopewa au kuwakilisha. Utakatifu wa uaminifu wako utakuwa mkuu kwa uwezo wa Roho wangu. Mwanangu, kimbia kila tukio la dhambi na kamwe usifikirie kuwa uko salama kutokana na majaribu, kwa sababu utajaribiwa ukingoni mwa kuanguka katika eneo hili. Jiepushe na kila mwonekano na tukio la uovu. Mke wako ataona fursa hizi za kukuangusha, kwa hivyo sikiliza maonyo yake. Sasa una kila kitu nilichotaka kwa ajili yako kwa mwanamke, na inategemea sana uadilifu wako na uaminifu kwake na viapo vya ndoa. Milango yote iliyo wazi inaweza kumaanisha uharibifu wako. Kwa hivyo usicheze na moto wa aina yoyote. Nitakupa maonyo. Utaiona hatari shetani anapopanga njama ya kuanguka kwako. Likimbie tukio hilo, usidumu humo. Nafsi nyingi sana zinategemea uaminifu wako. Hatima yako ni kuwaokoa wengi kutokana na moto wa Jehanamu, na kwa sababu hiyo utalengwa sana. Sasa utaona maisha yako yanageuka na kuwekwa kwenye harakati za ushindi baada ya ushindi. Kwa kila ushindi na mara baada ya kila ushindi kutakuwa na jaribio, mitihani katika wema. Itafute, itarajie, kwa sababu hakika itakuja. Ni muhimu kwako kupita moto mwingi, vipimo vingi, ili kutayarisha kufanya kazi katika kiwango ambacho nitakuweka. Kadiri mitihani unavyozidi kuwa mgumu, ndivyo ushindi unavyokuwa mkubwa. Mwanangu, usifikiri kwamba unajua yote yaliyoandikwa katika Biblia yangu takatifu. Akili yako imeumbwa ikiwa imepotoshwa kidogo kutoka kwa ukweli, na kuna makosa mengi ninayotaka kufafanua katika mawazo yako. Pia utapingwa na wengine ambao hawakubaliani. Usiingie kwenye mabishano. Badala yake, ikiwa wanatafuta ukweli, fanya nao kazi. Ikiwa wanapingana na wanataka tu kuondoa sifa za imani yako, usiwashirikishe. Unapojifunza mambo haya mapya kwenye chimbuko la imani, Roho wangu Mtakatifu atatoa ushuhuda wa kweli, na utajua bila shaka kwamba una ukweli. Na wale ambao wanatafuta kweli na sio kujaribu kuthibitisha toleo lao la kweli, watavutwa kwenyu nyote wawili. Wengine wamewekeza sana katika makosa ambayo wamefundishwa na itawagharimu sana kujikomboa, kama vile Wayahudi wanavyotengwa vikali kwa kuwa Mayahudi aliyekamilika au Mkristo. Wanapoteza familia zao, urithi wao na jamaa waliokuwa nao na wengine. Hii ni chungu sana kwao, lakini walipenda haki kuliko jamaa zao. Hizi ni roho shujaa na Wayahudi wa kweli. Sawa, imetosha mwanangu. Unaanza safari ya kustaajabisha, nzuri zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Nitakuwa nawe kila inchi ya njia. Wewe ni wa thamani na mpendwa kwangu. Mimi nipo pamoja nawe na sitakuacha kamwe. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.